Ndugu zangu vijana, dunia ni bonde la maamuzi. Unapaswa kutambua ya kwamba katika ujana wako unaoishi, wewe ni mpiga kura. Lazima ufanye maamuzi sahihi kuchagua njia sahihi ya maisha yako. Ndugu zangu vijana, dunia hii ni bonde la maamuzi. Ni lazima ufanye maamuzi sahihi, na wewe ni mpiga kura ambaye unapaswa kuchagua njia sahihi ya maisha yako mwenyewe. Mbele yako kama kijana iko dunia na uko ufalme wa Mungu. Kama kijana ni lazima ufanye maamuzi sahihi, kwa sababu maamuzi unayoyafanya yanaamua kesho yako. Maamuzi ambayo unayafanya, kura ambayo utaipiga kama kijana inaamua hatima yako. Mbele yako kama kijana ziko anasa za ulimwengu huu. Mbele yako upo ufalme wa Mungu. Kama kijana lazima ujue kufanya maamuzi sahihi. Ndugu zangu vijana, tukisoma kwenye Biblia kitabu cha Mathayo mlango wa 4, jaribu la tatu ambalo Bwana Yesu alipewa, alioneshwa miliki za ulimwengu huu na fahari za ulimwengu huu. Kama kijana lazima ujue shetani ataweka mbele yako fahari za ulimwengu huu na anasa za ulimwengu huu. Lazima kama kijana ufanye maamuzi sahihi. Utakapokuwa katika dunia hii, Bwana Yesu ataweka mbele yako ufalme wa Mungu, ataliweka kanisa mbele yako ambalo ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya uzima wako wa milele. Lakini pia shetani ataweka dunia mbele yako na fahari yake na anasa za ulimwengu huu. Ndugu zangu vijana, sisi ni wapiga kura, lazima tuchague mgombea sahihi. Tumchague Bwana Yesu au dunia. Lakini vijana wengi wanatafuta dunia, wanaichagua dunia, lakini mkuu wa ulimwengu huu ni shetani. Vijana wanaikimbizia dunia, vijana wanaitafuta dunia, lakini mkuu wa ulimwengu huu ni shetani. Kama kijana lazima ujue chaguo lako unalolichagua linaamua hatima yako. Lakini Bwana Yesu anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Lakini Biblia inatuambia tena ya kwamba msiipende dunia wala na mambo yake yaliyomo katika dunia. Ndugu zangu vijana, sisi ni wapiga kura wa hatima ya maisha yetu wenyewe. Maamuzi tunayoyafanya kwenye ujana wetu yanaamua hatima yetu katika uzee wetu na uzima wa milele. Tunaamua nini katika ujana wetu? Vijana wengi wanaamua dunia, wanaipigia kura dunia, wanaingia katika dunia, wanapigia kura anasa za ulimwengu huu, wanazichagua hizo, lakini hawajui katika kuichagua dunia maana yake umekubali kumwabudu shetani. Ndugu zangu vijana, maamuzi tunayoyafanya kwa hatima yetu yatatugharimu sisi wenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuja kulaumiwa kwa maamuzi tunayoyafanya. Matokeo ya maamuzi tunayoyafanya kama vijana tutayabeba wenyewe. Ukiamua leo kufanya masturbation, hayo maamuzi utayabeba mwenyewe, kwa sababu utaua watoto wako. Katika viuno ambavyo Mungu ameweka watoto wako, ameweka manabii, ameweka mitume, ameweka wasomi, ameweka watu wakuu, lakini utawatupa chooni. Uzee wako utakapokuwa na watoto, utakuta tu na watoto ambao hawana maana. Atakayebeba hayo matokeo ni wewe mwenyewe. Maamuzi tunayoyafanya kama vijana tutayabeba. Umeamua leo kwenda kwenye uasherati, Utabeba mwenyewe hayo maamuzi. Utatia watoto watu mimba wa shuleni, utafungwa jela mwenyewe. Utaamua kama kijana kuwa kwenye uzinzi na wanawake, utabeba mwenyewe magonjwa ya zinaa, utabeba mwenyewe ukimwi na utakufa umri bado mdogo. Utachagua mwenyewe kwenye maisha yako, uchague ulevi na sigara, lakini kansa na magonjwa ya figo yatakusubiri. Ndugu zangu vijana, maamuzi tunayoyafanya ya kuitafuta hii dunia tutayabeba wenyewe. Mwisho wa haya maamuzi, matokeo tutayabeba. Ule mzigo wa maamuzi yetu tutaubeba wenyewe. Tunaamua wapi kama vijana? Vijana tunaamua wapi? Inahuzunisha sana, vijana wengi wanawekeza kwenye dunia. Inaumiza sana, vijana wengi wameamua kukaa duniani, na ukiichagua dunia utalipwa mara 100 hapa duniani na utalipwa kwenye ufalme wa Mungu milele na milele, utakuwa kuzimu ya mateso. Ndugu zangu vijana, maamuzi yetu ni mabaya sana tunayoyafanya. Huu ndio ukweli kama vijana. Maamuzi tunayoyafanya kwa ajili ya hatima zetu ni mabaya. Sababu mimi mwenyewe ni kijana, ninajua vijana wengi wanaamua maamuzi mabaya. Uzima wetu wa maisha haya kama vijana upo kwenye maamuzi tunayoyafanya. Vijana tunaamua maamuzi mabaya na hatutaki kusikia, hatuambiliki, hatuonyeki, hatukubali maonyo kwenye maamuzi tunayoyafanya. Lakini nimezungumza ya kwamba dunia hii ni bonde la maamuzi, na mimi na wewe kijana ni wapiga kura. Tunatakiwa tuchague dunia au tumchague Bwana Yesu. Tunapochagua haya maamuzi, tunatakiwa tujue ya kwamba mbele yetu inatusubiri kuzimu ya mateso na inatusubiri paradiso. Tunachagua nini kama vijana? Tukisoma Biblia tunaona ya kwamba maamuzi aliyoyaamua tajiri, alitafuta anasa za ulimwengu huu, na Lazaro aliutafuta ufalme wa Mungu. Katika umilele mmoja akapata mateso, mwingine akapata faraja. Wako vijana wengi leo wanakufa, na mimi na wewe tunaweza tukawa tunafikiri tutaishi miaka mingi, lakini ni kwa neema ya Mungu. Tunawekeza wapi? Tunaamua wapi? Hatujampa Mungu pesa kwamba tuishi miaka mingi. Hatujui baada ya miaka 10 tutakuwa wapi. Hatujui baada ya miaka 20 tutakuwa wapi. Tuko mwisho wa dunia. Tunafanya maamuzi yetu wapi? Bwana Yesu anataka tufanye maamuzi sahihi kama vijana kwenye ujana wetu, tuutangaze ufalme wa Mungu. Lakini vijana wengi wanachagua dunia, wanaitangaza dunia. Vijana wengi wa Kitanzania wanauza nafsi zao kwa shetani kwenye miziki ya Bongo Flava. Huu ndio ukweli halisi. Vijana wengi wameingia kwenye umaarufu, wameingia kwenye ufrimason kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya anasa za huu ulimwengu, lakini haya maisha yana mwisho. Furaha ya dhambi ni kitambo, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Utafanya maamuzi mabaya kwa ajili ya hatima yako, lakini utayabeba mwenyewe. Ndugu zangu vijana, shetani hana shukrani, dunia haina shukrani. Hakuna aliyeitumikia dunia akaja kusema kwamba nimebarikiwa, nimefanikiwa. Wengi mwisho wao ni majuto. Watu wengi maarufu wanapokuwa na kufa mwisho wao ni majuto, kwa sababu wanajua walifanya maamuzi mabaya. Walikubali kuingia kwenye jamii za siri za Freemason, lakini leo wanajua kwamba baada hapa ninaenda kuzimu ya mateso milele na milele. Vijana wengi hawachagui kukaa kanisani katika ujana wao, hawachagui kuokoka katika ujana wao na kumtumikia Bwana Yesu, hawachagui.
Wanachagua anasa za ulimwengu huu, wanadanganywa na marafiki wabaya, wanadanganywa na mafanikio wanayoyaona kwa watu. Lakini mafanikio ya kweli ni kumbeba Yesu, kuwa na nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Mafanikio ya kweli kama vijana, niwaambie ukweli, ni majina yetu kuwa kwenye kitabu cha uzima. Mafanikio yetu kama vijana ni sisi kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Tujifunze Bwana Yesu anapotueleza kwa habari ya tajiri na Lazaro. Unaweza kuwa na nyumba, unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa maarufu, unaweza kuwa ni mtu unayeheshimika katika dunia hii, lakini mwisho wa siku katika umilele ukawa kuzimu ya mateso, unaomba maji. Mtu ambaye ni tajiri leo duniani, una nyumba na gari, una kila kitu, lakini katika uzima wa milele unaomba maji, upo kwenye moto, upo kwenye mateso, wewe ni maskini. Ndugu zangu vijana, utajiri wa kweli ni kubeba Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, kuutangaza ufalme wa Mungu. Tunaiona hatima ya Lazaro, alikuwa maskini sana katika hii dunia, lakini akafarijika katika maisha ya umilele. Ndugu zangu vijana, tunafanya maamuzi gani? Paradiso mbele yetu inatusubiri, kuzimu ya mateso inatusubiri. Tunaamua nini katika maisha yetu? Mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni Shetani atakuonesha anasa za ulimwengu huu. Ukichagua anasa za ulimwengu huu utaishia kuzimu ya mateso. Bwana Yesu ambaye ndio mkuu wa paradiso atakuonesha mapenzi ya Mungu aliyoko kwenye neno la Mungu. Ukiyachagua hayo na kuyaishi, ukafanya mapenzi ya Mungu Baba, utaingia ufalme wa Mungu. Ndugu zangu vijana, mbele yetu iko njia nyembamba ambayo inaelekea kwenye ufalme wa Mungu, na iko njia pana inayoelekea kuzimu ya mateso. Tunachagua nini? Hii dunia ambayo tunaikimbilia hii kama vijana ni njia pana inaelekea kwenye upotevu, lakini Biblia inatuonesha mapenzi ya Mungu ambayo tunapaswa kuyafanya, ambayo yanatusaidia sisi kutembea kwenye njia takatifu ambayo ni nyembamba, itakuwa tusaidia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hizi anasa za dunia hizi zina mwisho. One day you will die. Siku moja utakufa. Wengi wako wapi? Wengi wamekufa. Bob Marley yuko wapi leo? Amekufa. Leo yuko kuzimu analilia maji. Michael Jackson leo amekufa, yuko kuzimu analilia maji kwa sababu hakumchagua Bwana Yesu. Wacheza mpira wengi maarufu wapo kuzimu wanalilia maji kama tajiri. Ndugu zangu vijana, wanamuziki maarufu wako kuzimu wanalilia maji. Lakini leo vijana bado tunaikimbilia dunia. Ndugu zangu vijana, hii dunia hii tunayoitafuta mwisho wake ni majuto, ni majuto kweli makubwa. Hizi mali, hizi pesa tunazozitafuta hatutazikwa nazo. Hutazikwa na nyumba, hutazikwa na gari, hutazikwa na wake wazuri, hutazikwa na wanawake wazuri, utazikwa na sanda tu. Lakini mwisho wako ni wapi? Ndugu zangu vijana, kubali ujana wetu kutangaza ufalme wa Mungu. Tukubali katika ujana wetu tuishi maisha ambayo ni njia nyembamba ya utakatifu wa kweli, ambalo neno la Mungu linatuagiza sisi tuishi. Hii miziki ya Bongo Flava tunayoitafuta mwisho wake ni mbaya. Ndugu zangu vijana, tuamue kumtafuta Kristo. Tutafute maisha haya ya kweli kwa kuishi mapenzi ya Mungu. Hii ni neno langu ambalo vijana ninawaachia leo. Tufanye maamuzi sahihi kama vijana. Tufanye maamuzi sahihi kama vijana. Hatima ya maisha yetu ipo mikononi mwetu wenyewe kwa maamuzi tunayoyafanya. Kubali leo kama kijana kuokoka. Kubali leo kama kijana kumtafuta Kristo katika ujana wako. Usikubali kuishi kwenye misingi mibovu ya wazazi wako. Wazazi wako ni watu wa dini kweli, lakini tunaingia ufalme wa Mungu kwa wokovu wa kweli, kwa kuokoka, kubatizwa maji mengi katika jina la Yesu.
na kutubu dhambi zetu. Hiyo dini ambayo unaikimbilia haitakusaidia kushinda dhambi. Wokovu wa kweli katika Kristo Yesu ndio utakao kusaidia. Ndugu zangu vijana, tukubali ujana wetu kumkumbuka muumba wetu. Tumtafute Bwana Yesu maadamu anapatikana. One day tutakuwa tuko kaburini. One day tutamaliza ujana wetu. Hatima yetu itakuwa wapi? Ndugu zangu vijana, tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya hatima zetu wenyewe. Bwana Yesu anatuita. Bwana Yesu anatuita leo. Bwana Yesu anakuita leo kijana, geuka. Usitafute dunia. Mzigo wa dhambi utakaobeba duniani ni mgumu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Geuka leo kwa Yesu anakuita. Geuka leo, Bwana Yesu anakuita. Badilisha mitindo ya maisha yako. Mitindo ya maisha yako leo unayoishi inaamua hatima yako. Geuka leo kama kijana, Bwana Yesu anakuita. Ndugu zangu vijana, haya ni majira ya kuokoka. Tuko siku za mwisho. Geuka leo, Bwana Yesu anakuita. Amen.